Jimmy Manzaka.
Acha kwanza nipumue.
Hoi.
Huyu wangu.
Tabani.
Sio tabani kivile, lakini nikiwaza. Naangalia yani morali inakuja tena inatoka. Ila leo Makolo angetukoma leo kwenye ushindi wa leo. Kwa sababu mwanangu tulikuwa tunapanga, kulikuwa hela pale, kulikuwa mtonyo pale wa hela, hapo kulikuwa kitu kingine kikubwa kia rinki kile. Mimi naona kama watu wamewekeza mkono hapo. Yaani kila mtu kafunga boxer kabisa ya kusema kama Yanga isitoke hapo. Wao ushangae.
Mliwekewa hela na kina nani?
Sasa wewe unajua ukipita kwenye ukifuzwa hapo unakula hela ngapi? Hapo ni bonge la hela. Hapo ndio isitoshe. Yaani walikuwa wanaipatia kabisa Yanga link yake bwi, anapanda na kwa watano. Sasa huko hivyo wazee wakachungulia huko. Ule adui yetu akachungulia akaona yaani anizidia hapa, ngoja nioneshe mfano. Oya hivi na hivi, mfanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Nini kimezuia Yanga kwenda robo finali ligi ya mabingwa Afrika?
Yaani tunasema kama mechi ya leo kulikuwa mikono nyingi tu, mikono nyingi imechezeka hapo. Yaani mimi mwenyewe nimekutana na wale Waarabu wale.
Msiaje.
Wanapanda ndio toroli. Mashabiki wanapanda toroli.
Toroli kivipi?
Oho, nimekutana na toroli tatu zinapeleka mashabiki tu, nikasema hawa Waarabu nini, wana mfumo gani? Sasa walijuaje hapa ndani ya Tanzania kama wanaweza panda toroli? Kama sio mtu waliwaambia bwana nyinyi endeni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yaani wamekuja uwanjani na toroli.
She. Mashabiki wamekuja na matoroli hapa. Hawajakuja na basi. Mimi nimekutana nao Magomeni kule, matoroli kama tatu zinapeleka mashabiki. Nikasema hawa nao inaonekana wana formula fulani wanatukujia nayo hapa. Hapo nilikutana na wengine airport leo asubuhi. Nikamwambia tunawafunga mbili. Wale wakaniambia no.
Ukawatambia.
Nikawatambia nikamwambia tunafunga mbili, wakaniambia no. C'est 0 0 0 0, yani 0 0. Draw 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 draw.
Calculator hajafanya kazi.
Oh. Mimi nikasema hawa watu mbona wanasema draw draw draw? Kuna mtu walienda huko hapa Tanzania wanamjua kuwapatia ile draw au nini? Lakini licha ya yote ndio mpira. Wana Yanga ndawaambia tu lazima tuwe na focus. Unaona mambo kama haya yanatupatia vitu vingi. Sawa sio? Tunajifunza vitu vingi. Turudie kwenye ligi yetu, tupambane kwenye ligi yetu, tukamate nafasi ya kwanza hiyo, kwa sababu kwenye ligi ukishakuwa nafasi ya kwanza ndio nakupatia njia ya kwenda klabu bingwa. Sijui unanielewa. Tukishachukua ile nafasi ya kwanza hiyo, tutaendelea tu na tutafanya vizuri. Ila ndugu yetu, ule mtani wetu mwenye yuko naye shirikisho, Simba yule iko shirikisho, Kolo, asitutambie sana.
Simba yule.
Asitutambie sana, hatutaki matambio yake sana.
Kwa nini asitame? Mbona ninyi huwa mnatamba?
Asitambe sana kwa sababu pale kwenye amefika pale, sisi tutapafika na tukaenda mpaka final. Na kutokana na masharti ya mpira tungelikuja na ile kombe hapa Tanzania. Sasa naye gisi anavyo sasa fuzu. Na kesho walikuwa na atoke na mtoko. Lakini wakawaambia nini, wamefungia mashabiki.
Mechi inachezwa bila mashabiki.
Na mimi najua wengi walikuja hapa, wengi walikuwa hapa.
Kwamba walikuja leo kuwatizama.
Oh, kuna watu walijifanya wako kanisani hapa. Yaani walikuwa wanasubiria tu goli wapige mikono. Unaona inatoka 0-0, tunaona kumbe hatukuwa peke yetu. Kumbe walikuwepo.
Wamewashangilia licha ya kwamba mmetoa 0-0.
Oh, wao hujaona. Mtu hata muliona alipiga makofi. Pa, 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 pa. Ujue kama ule Kolo wameshangilia Isa, lakini sisi tunawaomba nao kule kwenye wanaenda waje basi hata ile kombe wakishuka nayo ya poti, Mama Samia aikamate kwenye mkono wake, basi ndawavulia kofia. Lakini kama bado wanavuka tu pale na wanasema sisi tumevuka, tumefanya nini? Sisi tusapita pale. Hawakumbuke kina Maele, hawakumbuke kina Juma Shabani, hawakumbuke kina Moloko. Tulienda kwa mtu kina Ziziki, tulifumua mtu kutokana na masharti ya mpira tukakosa ile kombe. So wasitutambie sana. Wasitutambie. Sisi wakati tuliwatambia walituletea vile vima medai vyao vile. Vima medai viko kama vile kichupa cha kinani cha primisi cha wanaponda ponda hivi. Unanielewa? So ni hivyo, wasitutambie sana. Kama wanataka watutambie, wakuje na kombe hapa. Ndio watutambie, lakini paka pale ni fengele fengele sufuri tu nao kwao. Yeah.
Lakini si ndio wao inabidi uwaombee sasa. Na ninyi tayari mmeshatoka.
Hakuna kuombea oya mwaka mpya na mambo mapya, mwaka mpya na mambo mapya. Hakuna kuombea mbaya wako, umwombee mazuri, muombe tu mabaya kila siku. Usimwombee hata ile ya kusema kama aishi, ile ya kuona, muombe tu mabaya. So na sisi tunawajua kama itapita, lakini alete kombe, lakini kama alete kombe, haizi tutambia na chochote kile.
Lakini Jimmy Manzaka, wakati tunazungumza usema kwamba matokeo kama haya mnajifunza kitu. Ni kitu gani ambacho mmejifunza?
No, tunajifunza kama unajua matokeo kama haya. So ni klabu bingwa. Tunajua kama kunaweza kuwa mtu mwenza kuwa shirikisho na mtu mwenye klabu bingwa. So imetufunza. Tunaangalia motivation gani tunaweza kuwa nayo msimu ijayo.
Na ile motivation nini itakuja nayo? Lazima huku kwenye ligi yetu tuoneshe vitu. So mimi naambia na mimi yani nani yangu mimi huku kwenye ligi huku, hata timu yoyote isitugusi. Huku kwenye ligi huku tumsubirie tu huyo huyo Kolo huku. Tumfumue vizuri, tumnyonge vizuri, au tuchukue ile namba moja. Kwa sababu naye mimi najua kule kwenye naenda afike. Atakula bulo mahela tu bwa robo, lakini mbeleni kule aende.
Kwa Simba haendelei, afiki popote.
Aende.
Anaishia robo finali.
Yaani hapo kwenye robo hapo akishapita hapo. Mechi inayofuata sasa watafanya ile draw. Mechi ya kwanza tu ya pili anatoka.
No.
Nakwambia kweli.
Mbona wenzao wanasema wamejipata?
Hawezi enda final, hawezi enda final, hawezi fika final kama Yanga. Ile ni yani ile hawezi fika final, na akifika final tutampatia saluti. Akifika tu final ya shirikisho, sio ya klabu bingwa. Hii unajua sisi tulikuwa klabu bingwa. Sisi tulikuwa klabu bingwa, hao wako shirikisho.
Ligi ya mabingwa.
Yes, ligi ya mabingwa. Tumetoka kwenye ligi ya mabingwa. Na hatujaongele tumetoka kiume. Hapana, tumefungwa. Sisi tunaweka ile kauli yetu tumefungwa kiume. Tumekubali kama tumefungwa.
Mmetoa sare leo.
Tumetoa sare.
Suluhu.
Sare kwetu sisi ni kufungwa kwa sababu ilikuwa mechi ya hesabu.
Kwa hiyo suluhu bila kufungana.
Sasa sisi kwetu hatujawahi kujitambia tambia sana hiyo. Mimi najua kama wamejitambia sana shirikisho, ila wajue kama kule shirikisho walikuwa wanacheza na timu zenye zijulikane, level moja na Coastal Union, level moja na Mashujaa. Huku hivi kwa sisi tunatoka huko ndio kulikuwa wababe wote. Sijui unaelewa? Ndio kulikuwa wababe wote. Na kule kwenye anaenda sasa kule kwenye iko chini kule. Ajitahidi aje na kombe.